Hao wanafunzi wamebainika kutokana na swala la utoro. Baada ya walimu kufuatilia wale wanafunzi ambao ni watoro na kuwahoji, wakaanza kutaja kwamba manake baada ya kuwafuatilia kwa wazazi, mzazi anasema kwamba mtoto ametoka nyumbani ameenda shuleni, lakini shuleni hafiki. Kwa hiyo baada ya kuwafuatilia ikaonekana kwamba kuna maeneo wanaishia njiani. Wale wanafunzi wakaitwa na walimu wakahojiwa. Baada ya kubanwa, wakasema kwamba kuna sehemu wanaishia, lakini wanafanyiwa vitendo vya,
Sehemu gani wanaishia?
kwa walivyosema, walikuwa wanasema wanaishia kwa mzee Jumanne Kingu, ambapo kulikuwa na msikiti hapo. Sasa baada ya kuwahoji wale watoto, walimu walianza na watoto wawili moja, kwa hiyo wakawa wanajitaja kwamba fulani naye alikuwepo, fulani naye alikuwepo. Kwa hiyo baada
Na mtuhumiwa wao ni nani?
na wote walikuwa wanamtaja mtuhumiwa mmoja, mzee Jumanne Kingu. Sasa baada ya kuona hilo, nikawasiliana na ofisi ya mtaa pamoja na ofisi ya kata kwa ajili ya kushauriana jambo la kuhusiana na hili jambo. Nikawasiliana na mtendaji. Tulichokifanya kwa hatua za awali, tukawaandikia wazazi wao barua za wito wa kufika hapa shuleni. Baadhi ya wazazi walifika, na walivyofika tukaona kwamba hao wametajwa, ili kujiridhisha kama kweli wamefanyia hivyo vitendo, basi itabidi wafanyiwe uchunguzi. Kwa wale watoto tuliwapeleka tukiwashirikiana na wazazi wao, tukawapeleka kituo cha afya Mkonoo kwa ajili ya uchunguzi. Na pale tulishirikiana na mtendaji wa kata pamoja na polisi wa kata. Wale watoto walifanyiwa uchunguzi, lakini na walihojiwa na polisi pale. Kuna ambao walieleza kwamba walifanyiwa hivyo vitendo, na baada ya uchunguzi walionekana kweli wamefanyiwa hivyo vitendo vya ulawiti.
Mtuhumiwa yuko wapi?
Mtuhumiwa jana alikamatwa, sasa hivi yuko polisi.
Hali ni mbaya, watoto 9 wameharibiwa, na katika watoto wale 9 kuna mmoja kabisa ana ukimwi. Kwa kweli imeniuma, lakini nitafanyaje? Sasa nikashindwa namna ya kusema kwa ile familia, nikawa nimeongea na mtendaji wangu pembeni, nikaachana naye. Lakini kuna watoto nimejaribu kuwadadisi wale wa sekondari sasa, ambao ni wa hapa hapa Mkonoo. Nikauliza mazingira ya pale imekaa namna gani, wakasema wale watoto kila siku tunaona watoto wengi wanaenda kwa ule mzee, wanapewa miwa, wanapewa pipi, wanapewa soda. Kwa hiyo ule mzee ndio mazingira aliye naye. Lakini wale watoto jana wauliza kwamba nyie mnafanyaje mpaka mkae pale? Akasema tunaenda darasani, tunaingia madrasa, ile muda wa madrasa tunaambiwa tukae, tunapewa kreti ya soda, tunapewa pipi. Mzee anatuingiza ndani, tunakaa, tunalala. Mnalalaje? Akasema tunalala, jamani, sisi ni wazazi wote. Tunalala, tunavua nguo, naye anavua nguo, baadaye anapaka mafuta kwenye mazingira ya mwili wake. Wala watoto ndo wanasema, sio mimi. Sasa nikasema jamani, Sasa mtoto mmoja akasema mimi ni mwaka wa ngapi huu?
Wa pili.
Ni mwaka wa pili. Mtoto kabisa nikamuuliza mzazi wako yuko wapi? Akasema mama anahangaika site, anaenda kufanya kazi na mafundi. Kwa hiyo mama hayuko nyumbani. Baba yako? Akasema baba hayupo, bibi ndio yupo. Na nikamuuliza yule mwingine kadogo ambao semekana sasa ameathirika. Wewe mama yuko wapi? Akasema niko na babu. Mama, watoto wanafanyaje? Hawajielewi. Mnapewa pipi? Akasema pipi tunapewa, soda tunapewa, miwa tunapewa. Lakini sasa wale wa sekondari sasa wakaniambia hata leo kwa hizi zinavyopa mkuu maelekezo kwamba shule hiyo watoto wapimwe hata sekondari. Kwa sababu madrasa watoto wa sekondari wapo na watoto wa msingi wapo. Na ile wanapenda sana pale. Yaani wanasema watoto wakitoka hivi kuelekea mazingira kupita pale ni wengi.
Sasa hivi hapa jijini Arusha na maeneo mbalimbali ya taifa letu ipo changamoto kubwa ya maadili hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Lakini pia vipo vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa wanafunzi vinavyofanywa na baadhi ya wananchi kwa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Sasa nimekuja hapa Mkonoo kuja kutoa wito kwa sababu hapa ni mfano mzuri wa hicho ambacho ninataka kukieleza. Nililetewa ripoti kwamba wako wanafunzi hapa hawahudhurii masomo, lakini nyumbani hawapo, shuleni hawapo, wanaishia mitaani, na mwisho wa siku wanafunzi hao wa shule ya msingi wameishia kulawitiwa na baadhi ya watu. Kwa hiyo niliweka utaratibu wangu wa mtego wa kumnasa yule mtu anayewalawiti watoto wa shule ya msingi Mkonoo. Lakini nilipoona mtego huu unachelewa, nikaona hili tendo lisiendelee. Niliagiza watoto wale ambao wameshukiwa kulawitiwa wapelekwe hospitali, uchunguzi ufanyike, halafu tupate ripoti, je, matukio ya namna hii yanafanyika au hayafanyiki. Kwa hiyo leo mwalimu hapo usingenieleza haya hizi taarifa, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia kila kinachoendelea hapa, na hiyo ndiyo tabia yangu, kujua kila kinachotokea wilaya hii. Kwa hiyo ninawapongezeni kwa kufuatilia nyenendo za wanafunzi wenu. Lakini niliagiza yule mtuhumiwa akamatwe, uchunguzi uendelee na afikishwe kwenye vyombo vya kisheria. Na kupitia mkutano huu sasa ninawataka afisa elimu msingi, wakuu wa shule za msingi na sekondari, lazima muhangaike na malezi ya watoto wenu, kwa sababu 90% ya muda mwanafunzi anautumia akiwa shuleni. Kwani hii nyumba ni ya nani?
Ndio huyu mzee mwenye. Ili eneo lote ni la mzee Jumanne huyu.
Hii eneo lote ni la mzee Jumanne.
Eh, hapa tuko kwa Jumanne.
Huyu mwanamke
Hamna.
eh? Anakaa peke yake.
Eti nyie mnaishi hapa?
Nimeshuka hapo chini.
Wewe nyie ni walimu?
Hapana, mimi mgeni tu.
Wewe
Mimi nilikuwa nafanya kazi yake kule ya kupalia shambani.
shambani. Wewe ndio uko kule Nduruma.
Sasa kwa
Nani? Ni Nduruma eh? Loki.
tulishuka kule Ijumaa.
Eh.
Sasa kuanzia jana tukawa tunampigia simu hapatikani.
Kwa hiyo mnalikuwa mnadai.
Labda tumsake, lakini tuna mpango wa sura.
Kwa hiyo sasa nakuagiza mwenyekiti na mtendaji yuko wapi?
Huyo hapa.
Mtendaji.
Kwanza nimeshasema hii madrasa imefungwa kwa sababu hapa hakuna usalama. Umenielewa bwana?
Nimekuelewa mkuu.
Na kwa msingi huo pia, kama ni msikiti, kama ni madrasa, kwa sababu zipo tuhuma zinazoendelea, kwa hiyo swala la hapa litasimama, kwa sababu huu wala sio msikiti, ni madrasa ya watu wachache.
Sawa sawa. Ndio.
Umenielewa bwana?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo hapa shughuli za kufundisha wanafunzi hapa zisiendelee, kwa sababu zipo tuhuma zinazoendelea na uchunguzi unaoendelea.
Sawa sawa. Sawa. Sawa mkuu.
Lakini pia yule kijana ambaye ana operate hapa mashine, kwa sababu ni mtu yuko jirani hapa, tunategemea yeye ndo anatakiwa kuwa msaada kwa serikali na kwa jamii.
Ndio mkuu. Ndio.
Kwa hiyo nimetoa maagizo atafutwe, na nyie serikali ya mtaa mtafuteni, na jeshi la polisi limtafute, limkamate, asaidie uchunguzi wa jeshi la polisi.
Ndio. Asante.
Tumeelewana, si ndio?
Tumeelewana mkuu. Ndio.
Kwa hiyo kusiwepo na activities yote inayoendelea inayohusiana na madrasa hapa.
Asante.
Tumeelewana mpaka hapo tutakapo jeshi la polisi litakapojiridhisha juu ya mambo yanayofanyiwa kazi.
Tumeelewana mkuu.